Ndio umekuponya, wanajisemea wenzetu, umakini ndio ume.
Mm.
Sasa Watanzania wengi wengi tena waliosoma sana, acha wenzangu na mimi wa mitaani, Watanzania waliosoma sana wamekula karanga wakati si wagonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu tu ya kuona hichi ni kipimo cha HIV, anafuata yale maelekezo, anapima,
Mm.
sawa, na akishajigundua anajihukumu na anaanza dawa, anakuwa sio mgonjwa.
Dawa.
Na hasa hawa wanaopima hivi vipimo ambavyo vinapatikana ni shilingi 1000, lakini madukani huko sasa hivi inakuwa 3000, 4000, lakini hasa kinauzwa 1000.
Mm.
Lakini hiyo kampuni imetoa kipimo kingine cha shilingi 5000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukanunua hichi au ukanunua hichi. Na vile vile kuna watu wanapima wananiletea picha hapa, anapata negative.
Mm.
Kampuni hiyo hiyo hichi kingine kinatoa positive.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ni tatizo kubwa la sijui.
Mm.
Kwa mimi nikifanya hivyo nafundisha, lengo ni kuwafanya watu angalau watambue wanachotaka kufanya ni kitu gani.
Mm. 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 Mm.
Hilo ndio lilikuwa lengo na ndio lengo langu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuja kuni 30,000 nakubali nimezipata, nakushukuru kwa kunipa hiyo zawadi, lakini hivi vipimo vya 3000 4000
Mm. Mm. Haviaminiki.
utajiumiza.
Mm.
Kama una akili angalau darasa la pili usitumie.
Mm. Sasa dokta, vile vingine unavyozungumzia, kiajabu isho inaweza isiwe kwamba una upungufu wa hela ya kununua hicho kipimo, kwa sababu ukiwa unataka kupima kweli unataka upate matokeo sahihi. Lakini sasa kama nilivyokuambia, mi nanunuaga, ukienda hospitali, I mean drug shop, ukinunua hicho hicho ndo wanachokupatia. Sasa kile kingine, yani unakiombaje? Yani kinafanana vipi hicho kingine ambapo cha 5,000?
Kipimo hichi 5000 cha 5000 cha 5000, si bahati nzuri sina hapa, ningekuwa nacho ningekuonesha, lakini wanaviuza hata kwenye pharmacies, ukipita wanakupa.
Aha. Mm. Hicho kinakuwa sahi, mara nyingi kinatoa.
Mimi sivikubali, mimi sikubali, mimi sikubali.
Sasa dokta, wewe unachokubali ndio kipi?
Vipimo viko vingi, vipimo viko takriban 22 sasa hivi.
Aha.
Ni wewe kwa mfano research unayofanya, endelea kufanya research ya vipimo na kuenda kujikagua, utagundua mambo mengi.
Mm. Mm.
Sawa, utagundua mambo mengi tu.
Mm. Mm.
Bahati mbaya
Mm.
ambayo iko kubwa sana, ungekuwa huna moyo wa kuendelea kuvichunguza hivyo vipimo, sasa hivi ushajiumiza na kuanza kutafuta madawa ya kuondokana na positive.
Mhm. Exact.
Sasa kilichokuokoa ni ile kusema hebu ngojea niendelee kufanya uchunguzi.
Mm.
Na hatimaye na sisi tumepata maji ya kunywa, umetutumia, imetusaidia. Lakini Watanzania wanakufa kwa kukosa maarifa. Tena hawa walioenda shule, hawa wapuuzi sana, wengi sana ovyo ovyo tu, wana degree na PhD lakini kichwa kama panzi. Shida sana. Kwa hiyo mimi nikushukuru. Morogoro unakaa sehemu gani pale?
Morogoro.
Napitaga pitaga sana, napumzikaga Msamvu pale.
Mm.
Wanapumzika Msamvu, afu wanaendelea na safari yangu.
Sasa sisi tuko.